Barabara hii yenye kiwango cha grove changarawe ambayo ilikosti serikali kwenye makusanyo yake zaidi ya fedha nyingi sana, labda mtu wa TARURA atatuambia fedha nyingi tu kwenye hii barabara ambayo kiwango cha changarawe. Hapo mwanzo barabara hii ilikuwa ipitiki kabisa. Kwenye yale mambo yangu muhimu kwenye ahadi za wananchi ni kuijenga barabara hii kwa kiwango cha changarawe pamoja na kuipanua. Nilifanya hii kwa juhudi kubwa sana na nikaitanua barabara hii na wananchi wakasema wameshukuru, lakini kwa sasa hivi inataka kuhamishwa. Nikawaambia hivi, wakati wa kuhamisha, huyu atakayehamisha ataijenga pia kwa kiwango cha changarawe, lakini bado kukawa kuna sintofahamu, nikashindwa kuelewa nini kitakachoendelea. Ndio nikaamua kuja kwenu kama viongozi, muje hapa muyasikilize malalamiko ya wananchi hawa. Wananchi hawa wananitegemea sana kama mwakilishi wao kwenye kata ya Miembeni na hususan mtaa huu wa Mji Mwema. Mtaa wa Mji Mwema au kata ya Miembeni ni kata ya tatu kwa ukubwa ndani ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Ina wananchi 18,774. Mtaa wa Mji Mwema ndio mtaa mkubwa katika mitaa yote, ina wananchi zaidi ya 6,800 na kidogo. Kwa maana hiyo ni mitaa ambayo ni mitaa ya kimkakati na kuiletea maendeleo kama tulivyopanga kwenye baraza letu la madiwani, mitaa ya pembezoni tuiangalie. Na hata leo TARURA wakati wanataka barabara, nilipopigiwa simu nimeitaja sana mtaa huu wa Mji Mwema tuweze kufungua barabara, wananchi waweze kupata barabara. Wananchi hao kilio chao kikubwa ni barabara.
Hayo kwamba kabla ya ukuta huu ambao unauona mbele yako haujajengwa, kulikuwa na kamati ya ujenzi ya kanisa ilikuja, baadhi ya majirani ikakutana na sisi, wakachukua orodha na majirani tuliokuwepo hapo, tukakubaliana kwamba ukuta huu basi ujengwe nje ya hiyo nguzo, otherwise hata lori liweze kupita, kwa sababu kuna huduma za kijamii, aidha moto, majanga au maji taka. Kwa hiyo sasa hivi tumeshabanwa huko na viongozi nafikiri walikuja hapa tukasema kwamba okay, ujenzi utakuwa padri alisema kwamba ujenzi utaangalia hivyo vigezo hivyo kwamba tunapata hizo huduma kama maji taka itapita gari au moto. Kwa hiyo sasa hivi tukiangalia tayari tumeshabanwa huko. Kwa hiyo kwenye kuongezea hayo ni hilo.
Kuja kukatwa hapa bila kupewa taarifa hewa mvule na mtarahanda kakatwa bila kuambiwa, na hatimaye naona bado wanaendelea.
Na wewe mti wako umekatwa. Wewe miti yako imekatwa mingapi? Wewe miti yako imekatwa mingapi?
Miti yangu imekatwa mitatu,
Mitatu.
na bado nasikia kwamba wanasema kwamba wana plani ya kupita pale kwangu wapitishe barabara kwenye nyumba yangu.
Tutapata majibu. Usijali.
Kwa niaba ya kanisa kuelezea eneo hili la shamba la parokia ya Mtakatifu Monica Langoni. Eneo hili ni la shamba la parokia ambalo limenunuliwa na jimbo, lililonunuliwa na Jimbo Katoliki Moshi chini ya parokia ya Mtakatifu Monica Langoni mwaka 2024 kutoka kwa ndugu Saidi Chale Nkya. Mchakato wote wa ununuzi ulizingatia taratibu zote za ununuzi wa shamba kama inavyopaswa kwa mujibu wa sheria. Shamba hili lipo kwenye ploti namba 59 mpaka 62 ambapo zipo kwenye bloku FFF lenye ukubwa wa square mita 7568 na linafahamika kwa title namba 14718. Baada ya kulinunua kwa taratibu zinazopaswa, tuliwasiliana tena na ofisi ya ardhi manispaa ili kujiridhisha uhalali wa mipaka ya eneo letu. Wataalamu wa ofisi ya ardhi manispaa walifika na kubainisha mipaka hiyo kuwa ipo sahihi. Baada ya hapo, tuliomba kibali cha ujenzi kutoka manispaa na tulikubaliwa kwa kibali cha tarehe 18 mwezi wa 12 24 pamoja na nakala ya barua kutoka kwa TARURA ya tarehe 12 mwezi wa 8 24. Kabla ya kuanza ujenzi kupitia kibali tulichopewa, tuliwapa taarifa majirani na kukutana na baadhi ya majirani zetu wanaopakana na eneo hili.
Barabara yani ni mpaka wa Katoliki ni ule kwa mujibu wa vipimo vya watu wa mipango miji. Ukuta umejengwa hapa. Kuna ajenda ya barabara kwamba imeingia kwenye eneo la Katoliki, kitu ambacho nataka kupata wasiwasi kwamba kama watu wamezoea kupita hapa siku zote na kuna permanent structure hizo hapo, mnataka kupeleka mita 6 kule, naona kama mnataka kuleta ugomvi ambao hauna hata sababu. Tunataka kuleta heka heka ambazo sioni hata sababu ya kuzileta. Unajua wakati fulani Tanzania tuna weakness zetu na hakuna mtu wa kumlaumu. Wakati fulani udhibiti Unachelewa, unakuta watu wameshaanzisha maisha. Sio, unanielewa? Wakati kawaida inatakiwa udhibiti utangulie, alafu mwananchi ndio aje wakute nyinyi mmeshatengeneza mifumo, mnamuelekeza kaa hapa hapa usikae, inakuwa rahisi, si ndio? Sasa mwananchi akitangulia amesha establish maisha yake, alafu udhibiti unakuja baadaye, unataka kumlazimisha arudi kwenye udhibiti, ni kumrudisha mwananchi kwenye umaskini. Kwa hiyo inatakiwa tusimame katikati, tuyaone hayo kwa pande zote kwa busara tu. Inaweza kuwa kipimo kweli kimeonyesha wameingia kwenye eneo lako, lakini udhibiti umekuta maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na sisi ndio tumechelewa, kwa sababu ilitakiwa tupime ndio watu wananchi watukute, si ndio? Wangekuwa wamekuta pamepimwa, tungewaambia hapa kaa hapa usi. Kwa hiyo kuna vitu lazima tusimame katikati tuendelee. Sasa of course tutarudi pale tutamaliza. Sasa hapa tulipo tunatakiwa tufanye mambo mawili. La kwanza, mzee wa TARURA, wananchi hao wanatakiwa kusaidiwa. Yaani utaalamu wetu pia unatakiwa uwe kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kama nilivyosema, watu huku walitangulia, wameendeleza maisha yao, na kuendeleza maisha ni gharama. Watu wamejenga, watu wamefanya nini, fedha hazitoshi siku hizi. Hao wengi hapa ukiona ni kina mama, wanaweza kuwa pesa wanaletewa na watoto wao, wengine labda ni wajane hapa, ni changamoto. Ukiona mwanamke mpaka amefikia kuwa na nyumba yake, ni siri yake ameipata wapi? Sasa wewe wangu wa kanisa Katoliki unikubalie, upande huu ambako watu wanalalamika kwamba presence ya ukuta inaweza ikawaletea mafuriko, sisi sio wataalamu wa ujenzi, wataalamu wako hapa. Naomba uje hapa haraka, ikiwezekana kesho, kesho kutwa. Pita kwenye huo ukuta vizuri, uangalie, nenda huko chini wanakolalamika kwamba kunaweza ukawa na mafuriko, na utoe ushauri sahihi nini kifanyike ili huko mafuriko maji yasiende kuathiri nyumba za watu. Wewe ndio mtaalamu, tunakutegemea wewe. Mwananchi amelalamika, sio engineer. Hata mimi sio engineer, siwezi kusema fanya hiki fanya hiki, mimi sio mtaalamu. Ila wewe ndio mtaalamu wangu wa kuniongoza. Njoo hapa, tembea kwenye huu ukuta, pata historia ya hapa, mvua zikinyesha behavior zilikuwaje, maji yalikuwa yanakwendaje huko, ukuta huu unavyouona namna gani unaweza ukaleta madhara kule, alafu toa ushauri kama kuna lolote la kufanya. Mzee Katoliki, naamini hata nyinyi hamwezi kuwa na amani, mmeweka ukuta alafu unaleta maafa kwa wananchi wenu. Nyinyi wenyewe mtaondoka, mtaenda tena kuwasaidia, kuwapelekea chakula wakati maji yamejaa ndani. Kwa nadhani ukubaliane kushirikiana na sisi, injinia akikagua, akigundua kuna kitu cha kufanya, tushirikiane tufanye ili ukuta wako ukae vizuri na wananchi kule wasije wakapata madhara.
Nashukuru mkuu wa wilaya, tunakubaliana
Nadhani tumekubaliana. Kwa hiyo ndio.
japo kusema kwamba maji yalikuwa yanaingia.
Hawezi kufungwa.
Analilia huduma.
Tulimjibu mkurugenzi kuwa ahusishe watu wa mipango miji kwa ajili ya kwenda kuweka zile pegs, kujua mipaka ya barabara iko wapi.
Hawezi kufungwa.
Na baada ya kumwandikia mkurugenzi, tulishauri pia wakati wa utekelezaji wa hii barabara na sisi tupe taarifa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuliwapatia tu nakala watu wa kanisa, watu hujawapatia kibali, bali tuliwapatia nakala.
Okay. Okay. Sawa.